Isabela, dadangu nakuheshimu sana. Unatoka kule unakuja huku tunafurahi, tuna enjoy. Kumbe mambo mengine unayofanya ndo haya. Eh?
Mimi hapa mimi yani ilikuwa hivi, ngoja kwanza.
Huyu ni mwanaume wako, si ndio? Niendelee kusoma. Ni mwanaume wako. Eh? Eh?
Sio mwanaume wangu, sio.
Hebu niambie, shida kwa nini unafanya kitu kama hichi? Eh? Kwa nini umeamua kufanya vitu kama hivi? Hili ni swala la kudhalilishana. Na pia ni la hatari.
Kwa hiyo inaonyesha huyu kila siku ndo anakulindiaga hizi siri. Yule baba.
Yaani huyu hapa. Huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu. Huyu.
Sikia brother. Baba Mary, naomba ukae hapa brother.
Mimi sikae tena hapa.
Sikia, njoo kae, kuna jambo nataka tuongee. Umesikia?
Wewe kama kuna kitu unataka kuniambia uniambie tu.
Kwa hiyo tunamaliza hivi.
Wewe niambie.
Kuna jambo naona hapa linatakiwa tulijue. Kwa hiyo njoo kae kaka, nisikilize mimi basi. Najua una uchungu, najua una hasira. Naomba ukae hapa.
Kwani nikikaa hapa napata nini?
Naomba ukae kaka.
Nikikaa hapa napata nini?
Si ndio maana nimekuomba ukae. Basi kaa hapo.
Huyu ni mshenzi tu kama washenzi wengine, si mpumbavu tu kama wapumbavu wengine. Kwani nikikaa hapa kuna nini natoa? Wewe anatoa nini?
Hamna shida.
Wewe una nini wewe?
Hamna shida. Njoo kaa.
Malaya mkubwa wewe, mwangalie.
Usiongee maneno hayo.
Huyu ni malaya tu kama malaya wengine.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu.
Haujafika nayo? Si hapa simu yako. Sawa, naomba uniruhusu nipatie simu yako.
Simu.
Wewe si hujui dada yako alipo?
Ndio.
Na sija hujaonana naye kabisa.
Ndio, sija.
Sawa, nisaidie simu yako.
Yaani afu kwanza nikwambie hicho ni kitu ambacho wewe unatakiwa tufanye hata tangia mwanzo. Hata kwa kaka yake.
Hatutakiwi
Hata kwa kaka yake ilikuwa inatakiwa tangia mwanzo.
Kaka yake hapa.
Wewe nikwambie kitu. Kwa sababu kama hichi kitu kinaanzia hapo, wewe anzia hapa.
Mimi wapi hapa?
Sikiza nikwambie.
Kaka yake mbona sidhani kama
Anzia hapa. Wewe usianzie hapa.
Kwani shemeji, wewe shemeji, kwani unashindwa kuwa na imani na mimi shemeji?
Sikiza nikwambie. Anzia hapa. Anzia.
Mbona huyu huna imani naye kwa sababu ya hizo pesa?
Wewe sasa shida ya mimi nini?
Anzia hapa.
Eh?
Sisi wanaume tunajifahamu sisi wanaume.
Sasa kama wanaume mimi nafanyaje bana? Wewe sikiliza.
Sasa kama wewe unakataa na wewe unakataa
Basi ngoja.
Basi kama
vile vile.
Sawa. Wewe simu yako iko wapi kaka?
mpe simu basi. Mimi nayo hii hapa simu yangu.
Nipatie, toa lock.
Nayo hii hapa.
Toa lock.
Shemeji unakaa unashindwa kuniamini mimi, wewe tulifanya jambo la msingi hilo na mimi kweli nifanye ubaya? Kwa ubaya gani sasa? Mimi hapa ndo nimechanganyikiwa, ndugu yangu hajulikani yuko wapi.
Yeye katoa simu. Wewe toa simu hiyo.
Naomba nisaidie simu. Mbona kaka yako ametoa, kwa nini unakataa?
Hapana.
Nipe.
Hivi unaniruhusu nitumie nguvu zangu nichukue kwa nguvu?
Usitumie nguvu. Tutumie tu.
Mpe.
Anapoteza muda sasa. Kwa nini anapoteza muda?
Kaka ongea naye basi wewe.
Kwa nini anapoteza muda?
Emi, mpe simu bana tumalize jambo hili. Kama wewe una uhakika na hujui chochote, mpe simu.
Si hujui chochote?
Ndio, si.
Basi leta simu yako.
Simu yangu haina chochote.
Eh?
Hakuna kitu humu kwenye simu.
Nasikia.
Hamna kitu sasa ndo nipe, tuangalie.
Mpe.
Umo na uhakika kuna vitu.
Sasa si nipe.
Ndio maana unasikia maneno yake anaongeongea maneno haya.
Emi, mpe bwana simu. Kuna muda mwingine nataka tufanye mambo mengine. Kama unajua mimi nimetoka kwenye shughuli zangu, nataka tumalize hili swala. Nipate
Au kama kuna kitu chochote anakijua, hatuna haja ya kuchukua simu yake, atuambie tu. Kuna chochote unakijua?
Hapana.
Kwa hiyo safari ya dada yako kuja Mbeya safari hiyo huijui.
Sijui.
Anajua, chukua hiyo simu.
Nisaidie kaka.
Emi, mpe simu.
Hebu lete hiyo simu.
Sasa hapo dada ndo unatufanya tusikuamini na tujue kabisa kama kuna kitu kweli kinaendelea.
Sasa wewe kupunguza ya mambo, mpe simu. Kwa sababu wote tumekaa hapa tunaongelea swala moja tu. Hebu mpe simu kwanza tuone inakuwaje.
Lakini kaka, humu kwenye simu hakuna kitu.
Sawa, wenyewe si wanakagua hao sasa, unajua mimi napoteza muda wangu hapa, nipo kwa muda mrefu hapa, sijui mambo.
Kama hamna kitu si ndo tutaona?
Mpe kwanza tuangalie. Mimi nataka nipate nafasi tu kweli. Je, hata kuisikia sauti yake nitaisikia dada yangu, maana naona hata sielewi. Eh? Kama wewe hujui mimi sijui, unafikiri huyu mtu atakuwa yuko wapi sasa unavyofikiria?
Yaani
Usitumie nguvu kaka, usitumie nguvu.
atoe hiyo simu. Kwani unakaa nao?
Usitumie nguvu kaka.
Kwani unakaa nao muda mrefu una shida? Kwani kuna shida iko wapi?
Simu, ngoja kwanza kaka. Hapo kuna utaratibu. Simu ni ya kwake na anatakiwa kutoa kwa ridhaa yake. Ukifanya hivyo ni kosa kisheria. Ye kama kweli wewe upo tayari kushirikiana sisi tujue dada yako yuko wapi.
Toa simu. Toa simu.
Lete basi simu. Nikabidhi tu mwenyewe.
Kama kuna tatizo kwa nini unaogopa kutoa simu?
Mpe. Emi, mpe, nisikilize mimi kaka yako, hebu mpe. Mpe ili swala liishe. Eh? Kwa sababu unajua hapa tumekaa hapa kuna muda mrefu na bado tunaendelea kuwepo hapa. Na ukiangalia swala ni simu tu, hebu mpe kwanza tuone tunafanyeje.
Chukua hiyo simu. Chukua hiyo simu.
Emi.
Chukua hiyo simu.
Mimi nadhani kaka yake ndo ange nani.
Chukua hiyo simu. Chukua hiyo simu.
Hebu leta hiyo simu.
Chukua hiyo simu. Chukua hiyo simu.
Subiri kwanza.
Chukua hiyo simu.
Hebu tumalize hili swala. Hebu subiri kidogo.
Yaani kama hutaki kuchukua hiyo simu nilikuwa naona juu hivi vitu.
Sasa mimi najua. Alafu bwana wewe mbona unakuaga mbishi au
Kaka vipi?
Kwa nini hutaki sasa?
unalalamikia mimi najua.
Ulikuwa hutaki kuchukua simu, tumekaa muda wote tunalumbana lumbana hapa.
Haya basi mimi ndo nimeshampa hiyo, tuangalie itakuwaje sasa. Sasa unanifika tu unanilalamika.
Sasa mbona unalia? Unalia nini?
Mimi unaona mimi nina tatizo.
Sasa mbona analia? Analia nini? Hata simu sijafanya chochote. Analia sasa, analia nini?
Labda si kwa sababu umemnyang'anya simu yake na mambo yake. Hata tusome message hizo zingine, vitu vingine tusome. Yaani kuna vitu vya msingi tu vinaangaliwa humo, sio kaona kama kuna mambo yake.
Umelizia tuangalie.
Sikiliza, ataje tu password zake hapo, watu tuingie hapo tufungue hapo.
Sasa sio hivyo kaka.
Unapoteza muda, tatizo lako unapoteza muda. Na ningejua hata nisingekuja.
Yaani
Kwa sababu kuna vitu vingine unaanza kuviharibu.
hamna kaka. Wewe si mchungaji. Mbona hili jambo kulimaliza mwenyewe ukaja hapa? Ipo hivi, uwezo ukatumia nguvu kuchukua simu yake afu ukaikagua. Hiyo ni kosa kisheria. Inabidi mwenyewe aridhie kwamba bwana yeye nikagua kagua. Sasa unataka ninyang'anye afu nianze kuna nini kweli? Kwa ajili gani unafanya hivyo?
Simu hiyo hapo. Simu si hiyo.
Hii simu mwisho wa siku bado ina loki na ina vitu vingine kama ambavyo inabidi mwenyewe aridhie kutoa.
Aya, mwambie akutolee. Mwambie akutajie.
Usitumie nguvu, twende taratibu taratibu. Ukitumia nguvu na hata kujaa na kiburi, hata tuna nini, mwisho wa siku tutafeli sisi.
Wewe ndio utafeli, mimi sitafeli. Kwa sababu ndugu yangu
Kwani kuachia hili jambo ulimalize mwenyewe?
Mkisema mtakosea. Mimi jamani, huyo mtu ndugu yangu jamani. Huyo mimi ndugu yangu ndo namtegemea sana.
Hajapotea, sio kama amepotea, hajapotea na leo tumeongea naye.
Wewe vipi babu unamtoa?
Si tumeongea naye hapa. Sasa mtu kama angepata tatizo na anapatikana.
huyu mtu yupo na anasema alikuwa na wewe hospitali.
Mimi sijaongea naye, mimi sijui, sina ninalolijua jamani, nyinyi ndio mnaongea naye.
Sasa sisi tumeongea naye ni mzima wa afya na anapatikana. Kwa hiyo usijitie pressure hizo za kusema anasema huko na hospitali mahututi anataka milioni 1
Na anasema alikuwa na nani? Anasema alikuwa na nani?
Sasa jamani, mimi naumwa sasa.
utibiwe. Sasa huyo tu na wasiwasi naye wa nini?
Hata nyinyi mnaona kabisa hamjapitia kwenye udokta. Hii hali yangu mnavyoniona hiyo, hii hali ya ugonjwa hii jamani.
Shika. Toa loki. Toa loki, toa. Kaka, hebu ongea na mdogo wako basi.
Yaani angalia tu kama ni kakake, lakini anaishi kama sio kakake. Yaani hata ile mamlaka kama kaka kumwangalia, kumuonya mdogo wake anashindwa kusimama. Usi unanielewa vizuri? Ni kaka yake, lakini angalia anavyokaa. Tunapotezewa muda, yuko ni kaka yake. Na ampate hata kidogo.
Sawa, umesikia Emi?
Si umesema naelewa vizuri? Lakini angalia hicho kiburi alichonacho yani.
Emi, basi toa loki tuangalie basi. Nakuomba tafadhali. Tafadhali, wewe si hujui chochote.
Ndiyo.
Si hujui chochote?
Ndiyo, sijui.
Basi toa loki tuangalie. Sasa kama hujui chochote na hujaonana na dadako, unalia nini? Na simu unakataa kutoa. Yupo nyumbani kwako? Baba utuambie hivyo, yupo nyumbani kwako?
Hapana, yupo nyumbani.
Yupo wapi?
Mimi aliniambia anaondoka, lakini kwangu hajafika.
Alikwambia anaondoka.
Ndiyo.
Usilie, futa machozi. Kwani tumekupiga hapa au tumefanya jambo lolote baya?
Hapana.
Futa machozi, usilie. Tupo hapa kujua ukweli. Huyu si ndio mume halali wa dadako?
Ndiyo.
Au wewe huyu umtambui kama mume halali wa dadako?
Najua.
Huyu si kakako? Si ndo amekuleta hapa Dar es Salaam na amekusapoti, umesoma sijui gani urembo, hadi sasa hivi una kazi yako, una kwako na maisha yako.
Ndiyo.
Huyu si ndo amekusaidia?
Ndiyo.
Sasa mbona kwa pamoja uwasikilizi? Huyu si amesema pia anakusaidiaga kwenye shida zako. Si anakusaidia ushemeji yako?
Ndiyo.
Sasa mbona huwasikilizi wote hao? Wanasema alete simu tuangalie. Mbona huwasikilizi? Kwa nini? Kwa hapo tayari kuwasikiliza? Eh? Au wao sio chochote kwako? Basi sawa, naomba simu.
Emi, hebu toa.
Tafadhali nakuomba. Kama kweli unahisi au wana thamani kwenye maisha yako, wamekupigania, basi usije ukaruhusu kuwapoteza. Maana unachokifanya hicho unaelekea kuwapoteza hawa. Umenielewa? Mpaka hapo umenielewa? Eh?
Futa machozi, haina haja ya kulia. Hebu futa machozi kwanza. Haina haja ya kulia, futa machozi, futa. Manake umeridhia kila kitu, si ndio? Haya, sawa, nipatie. Nipatie sasa.
Sasa sikiliza. Mimi fanya ninavyojua. Mimi siongee chochote.
Emi, hebu nipe basi simu.
Nipatie basi.
Toa loki ili aweze kuangalia tujue tunafanyeje. Tunapoteza muda Emi. Unajua hapa tupo kwenye ofisi za watu, hatutaki kufokeana wala nini kama alivyosema mwenye ofisi yake. Lakini hivyo vingine unavyofanya muda mwingine na mimi unaona kama unanidhalilisha sasa. Kwa sababu nakuwa sina kauli yoyote ya kuweza kuzungumza na wewe ukanielewa. Sasa tusifikie huko.
Basi nipatie.
Kama tunavyoheshimiana na kuomba ufanye hivyo hivyo, uchukue hiyo simu umpe, tuangalie tunafanyeje.
Sawa, basi toa loki.
Toa hiyo loki sasa.
Mambo si hayo jamani.
Haya, toa hiyo loki.
Toa loki. Toa sasa loki. Toa. Sasa umeshalizia kutoa simu sasa, kwa ajili gani uogope kutoa loki?
Toa basi chape.
Toa hiyo pattern. Chola, chola, wewe chola tu, mimi nitakushikia simu. Ehe. Finally mtazamaji, simu tumepewa na loki imetolewa. Kaka, umeona tunavyo haya mambo yanavyofanyika?
Sasa sinaisoma, sinachukua simu naanza kusoma mimi mwenyewe au mpaka lazima na uone?
Unataka usiende usome?
Endelea.
Ha?
Endelea.
Au wewe ndo kama unataka kusoma mwenyewe nikupe.
Endelea, endelea. Endelea.
Nitajie namba ya mke wako.
Akisema yani akiwa nani, akiwa Mbeya na namba nyingine, akiwa Dar na namba nyingine. Na hii namba sijaishika kichwani.
Sawa, nitajie. Meja Senge, nisaidie.
Sawa.
Sasa hapa tutakuwa tunakagua simu mbili. Tunakagua simu ya kaka yake na tunakagua hii simu ya Emi.
Kwanza hii ambayo
Hii simu ya kaka yake.
hii inayotumika.
Nipe namba yake common, yani common, sio
Ndio hii, si ndio hii anatumia hapa da.
Ndio.
06.
Usihitaje, nipatie ni copy. Mwisho watu
Hii hapo iangalie. Wasija kanani.
Ndio. Afu baadaye ukaanza kunilalamikia bwana, namba yangu iko mtandaoni, namba ya mke wangu ipo mtandaoni, watu wanampigia. Bana, namba ipo obvious. Na imeseviwa vizuri tu. Imeseviwa vizuri tu. Mimi hii hapa namba imeseviwa sisi na inakopa juu. Sawa. Unajua chochote au tuangalie?
Sijui.
Of course kila alichokuwa anawasiliana na huyu dada kimefutwa. Yaani kila message kama umewahi kutumiana nini imefutwa. Meneja Serenge, kila kitu kimefutwa. Yaani kwa nini sasa kama ni dada yako na hakuna chochote kibaya kinachoendelea kati yenu, kwa nini kila ambacho unawasiliana naye unafuta? Eh? Yaani kwa nini kila ambacho wewe kama huna tatizo naye, kwa nini kila unachowasiliana naye unafuta? Kuna ajenda asili inayoendelea kati yako na yeye?
Hapana.
Kuna nini yani?
Hakuna chochote.
Sawa. Anitolee tena loki imekaa. Nitolee tena nipate ni. Toa, wala hamna shida, usijali. Ni amani kabisa. Asante. Bana, kwenye message hakuna message kati yake yeye na dada yake.
Lakini mimi naamini hapa message zipo. Meja Senge, nisaidie simu yangu. Sasa hii kaka, hata ningekupa wewe usingeona chochote. Ungeona tu hivi mtu ungefanyaje? Ungeona hivi kila kitu kimefutwa ungefanyaje? Yaani ungeona hivi kila ungefanyaje?
Endelea tu. Wewe endelea tu. Hapa mimi nimeshachanganyikiwa, ni silo chochote.
Emi, kama kuna chochote unakijua wakati naendelea na huu mchakato, unaweza tu ukananiu ukaniambia stop, naomba tunaniu niseme tu kabla mambo hayajawa mengi. Unaweza ukaniambia tu naomba niongee kila kitu bwana kabla mambo hayajawa mengi, alafu itakuwa vizuri. Emi ba mtazamaji nivumilie, tunajaribu kutafuta, je, kuna chochote au ni kweli hii simu huyu dada anaga ya message kabisa na dada yake. Ah, sawa bwana, message zipo za kutosha tena. Naomba wewe mwenyewe ndio uchukue uziangalie juu juu, wakati huo nitazisoma. Message zipo za kutosha mtazamaji wangu, hizi hapa mawasiliano yao haya hapa, nadhani utakuwa unayaona mawasiliano kati ya dada yake. Of course ni watu ambao wanachat sana, inaonekana ni huyu inaonekana ni kipenzi cha dada yake, maana wanapiga umbea wa kutosha. Unaona, unaweza ukawa unaona mawasiliano. Hizi ni message, ingawa yeye alizifuta hizi hapa. Sawa. Samahani, naomba tuweke pembeni. Pole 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 pole. Sasa tuangalie huyu jamaa kama na yeye ana chochote kitu na dada yake, ili kama ni issue ya watu watatu tujue tu bana, hii ni issue, ili wewe ulizike. Naomba tuwe roho kaka, ili wewe ulizike, maana unamuhisi vibaya piga moyo konde kaka, piga moyo konde, usi nani hivyo. Ili sasa kama huu ni mchakato wa kifamilia kumwangusha jamaa, tujue kama bana, labda huu ulikuwa ni mchakato wa kifamilia kwa lengo la kumwangusha huyu jamaa kimaisha. Inabidi tufahamu vizuri kabisa. Sawa. Yaani huku hata kodi yenyewe tu haisomi, manake hakuna chochote, yani hakuna mawasiliano zaidi ya haya ambayo huyu jamaa anawasiliana na dada yake. Labda tuangalie WhatsApp. Umemsave vipi WhatsApp dada?
Yeah, sister tu.
Sawa. Sister ya Kiingereza ile?
Eh.
Sawa.
Huyu jamaa hamna chochote. Angalia mwenye pitia pitia. Pitia pitia kaka. Pole pole. Unaweza ukapitia ujiridhishe kwamba huyu jamaa hana chochote kibaya anachowasiliana na mke wako. Sawa. Najua kwa Emi umeona. Sasa Emi, kwanza kabisa umetudanganya. Uongo kweli?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.